Kwenye hii dhana ya utawala bora kuna vitu vya msingi ambavyo huwa tunaviangalia. Kwenye dhana hii tunaamini kwamba utumishi, utendaji wetu wa kazi uwe ni wa ufanisi kwa ajili ya kusaidia jamii. Lazima kuwe kuna ufanisi katika utendaji kazi, ndio dhana ya utawala bora. Bila ufanisi ni rushwa hiyo, hakuna utawala bora hapo. Lakini jambo jingine tunaangalia utoaji wa huduma ulio bora. Nadhani Dr. Mponjoli alikuwa anaongelea hapo. Kuna huduma za afya, kuna huduma za maji, kuna miundombinu na maeneo mengine. Kisekta tunaangalia, je, huduma ambazo tunazitoa ni bora kwa wananchi? Hiyo ndo dhana ya utawala bora. Lakini jambo lingine tunaangalia swala la uwazi na uwajibikaji katika shughuli za umma. Tulio wengi, ndugu zangu, hatufanyi vitu vyetu kwa uwazi, lakini pia swala la uwajibikaji pia inakuwa shida. Kwa hiyo tuongeze msisitizo kwenye dhana ya uwazi na uwajibikaji. Ukitenda hivyo manake unakuwa muumini wa utawala bora. Lakini jambo lingine huwa tunaangalia kwa kuna uadilifu katika matumizi ya nyenzo za serikali. Nitashangaa nikiona gari la serikali linabebea nyasi za ng'ombe, nitashangaa. Kwa kuna mazingira ambayo tunaangalia sana. Mtu mwingine anaweza asifikiri kwamba hilo ni rushwa. Dhana ya utawala bora inaangalia mambo mengi sana: matumizi ya nyenzo za serikali, matumizi ya fedha za umma, matumizi mazuri ya fedha ambazo zinaleta kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo nitashangaa nikiona fedha ya umma inatumika vibaya, kinyume na miongozo ya serikali ambayo imetolewa. Lakini pia jambo lingine kwenye eneo hili, kwenye misingi na nguzo za utawala bora, tunaangalia ushirikishwaji wa wadau. Sasa hivi dhana hii kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007 inaelekeza kwamba lazima tushirikiane na wadau, wananchi, kuhakikisha kwamba tunasimamia fedha za miradi ya maendeleo. Na ndio maana kuna swala la usimamizi kwenye miradi, kuna wananchi wanashirikishwa mambo ya force account na nini, na tunaibua miradi na wananchi ndio wanaibua, alafu sisi tunatekeleza. Lakini jambo jingine kwenye hizi nguzo za utawala bora tunaangalia sana kuzingatia sheria. Kila unachokifanya, kila ulipo, angalia kuzingatia sheria. Lakini tuepuke mihemko. Kuna kitu Wanyiha wanaita emotional intelligence. Tuepuke mihemko kama watumishi wa umma. Wanyiha wanaita emotional intelligence. Kuna changamoto pia wakati mwingine. Wananchi ndio waliotuajiri, wananchi ndio tunasimamia sera ya nchi. Sasa wananchi kama wametuajiri, tuhakikishe kwamba tunatekeleza kwa mujibu wa wao na maelekezo ya serikali, kwa sababu wao ndio wamesababisha tuwepo hapa. Kwa watumishi wenzangu, tuondoe ile concept ya emotional intelligence. Mihemko tuiache kabisa. Tujipime kwamba je, huduma ambazo tunazitoa, je, tunazitoa kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu? Hakuna lugha zozote chafu ambazo tunazitoa kwa wananchi. Huo ndio utawala bora. Lakini kuna jambo lingine tunaangalia swala la demokrasia. Toka kipindi hicho cha nyuma mpaka sasa hivi demokrasia imekuwa kubwa sana. Wananchi wana uwezo wa kuchagua na kuchaguliwa kwenye uongozi, kwenye ngazi za kisiasa. Lakini pia tunaangalia sana swala la haki na usawa. Haki ndio maana tumeleta mambo mengi, vyombo vyote vya dola vipo kwa ajili ya kuangalia haki. Kuna mahakama, kuna jeshi la polisi, kuna TAKUKURU na vyombo vingine. Lakini kuna swala la usawa. Swala la usawa nalo tunaangalia kwamba je, kuna usawa? Je, kwenye chaguzi zetu? Naona hapo kuna mheshimiwa DC yuko hapo kwenye ofisi yake, ni DC ni mwanaume, lakini namuona pale dada yangu Subilege ni mwanamke. Huo ndio utawala bora na tunaangalia mazingira kama hayo. Lakini niseme kitu kimoja pia, tunaangalia, tujali sana matakwa ya watu. Lazima tujali matakwa ya watu. Kuna miradi mingine inaletwa kwenye maeneo yetu, Kwa Kinyia inaitwa white elephant. Miradi hiyo inakuwa haina tija kwa mwananchi. Kwa hiyo mwananchi ashirikishwe kwanza, ili mradi ukifika atakuwa na hamu ya kuhakikisha kwamba anausimamia mradi huo. Kuna maeneo mengine nimewahi kufika, wanasema kuna mradi liko hapo, serikali imetuletea. Lakini kwa kipindi cha sasa hivi tunavyoenda, hakuna mradi, miradi yote inaibuliwa na wananchi na inatekelezwa na wananchi kwa kushirikiana na wataalamu. Kwa huo ndio utawala bora. Lakini niseme kitu kingine. Sisi kama TAKUKURU, kabla ya hapo hiki chombo kilikuwa chini ya jeshi la polisi. Kulikuwa kuna katimu kako pale kwenye jeshi la polisi inaitwa Anti-Corruption Squad. Lakini hao wenzetu wakawa na kazi nyingi. Baada ya kuangalia kuboresha utendaji, wakasema tutakuwa na chombo ambacho kinajitegemea ambacho kitaitwa PCB kwa kipindi hicho. Sheria hiyo ilikuwa na makosa manne tu. Kwa hiyo tukatanua wigo ili kuangalia majukumu ya TAKUKURU yatakuwaje kwa mujibu wa mapendekezo ya wananchi na bunge. Ndio ikaundwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, na sheria ikaundwa upya, inaitwa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, ambayo ina makosa 24 na makosa yahusianayo. Kwa hiyo ndo hicho. Lakini pia baada ya mkoa wa Songwe kuundwa hapa, bado kuna wilaya mpya kama Songwe na Momba, bado tukaendelea na shughuli za kiutawala. Mheshimiwa Rais akaagiza kule nako kuna ofisi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi kwa wakati. Lakini dhana kubwa iliyopo kwenye ishu ya utawala bora ni kuzuia rushwa. Kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 6 kifungu cha 7 C kinaelekeza namna gani sisi tuzuie rushwa na namna gani tushirikiane na wadau. Kwa sasa hivi hakuna haja ya kumuogopa afisa wa TAKUKURU. Wewe shirikiana naye tu. Mimi nikikaa na Engineer Bishanga hapa tunakaa mezani tunajadiliana. Nikikaa na Daiko tunajadiliana. Nikikaa na OCD na Sanga pale tunajadiliana. Nikikaa na mdogo wangu wa uhamiaji hapo na Wafaya tunakaa tunajadiliana. Wote tunajenga jamii moja. Nikaa na ndugu yangu RMO Kasururu pale, Dr. Kasururu, tunakaa tunajadiliana. Tunatengeneza taifa moja, wala hatuhitaji kugombana. Wala hakuna mtu ambaye yuko juu ya mwenzake. Wote tunatengeneza taifa moja.